Ile moja watu wakashangilia.
Moja kama Conte ile.
Vitinha. Jisikiaje bwana, jambo la Komen limeweza kutamatika na mmeweza kuibuka na ushindi na watu wamejitokeza kwa wingi?
Ya, kwanza tunapongeza Komeni kwa wazo zuri na limekuwa na mvuto mkubwa kwa sababu watu wengi wamekuja, Kibaha wameitika. Kwa hiyo tumpongeze, lakini tuwapongeze pia wachezaji wote ambao wamekuja kumuunga mkono, wadau mbalimbali, waandishi wa habari. Tumeona pia msanii Alikiba amekuja hapa kutoa support. Kwa hiyo ni jambo zuri na naamini wakazi wa Kibaha wameenjoy leo.
Uliwaambia watu, uliwapa nyepesi bwana, huenda kuna mchezaji hapa ungeweza kumtambulisha.
Hapana. Hapana. Hapana bwana. Hapana. Mbona kama imeshakuwa shughuli kweli?
Eh?
Mahojiano ndio yameanza kweli tena?
Yameanza kaka.
Tuendeleeni.
Sawa, kwanza tuanze na hili tamasha Ali, limefana kwa namna gani?
Ya, tamasha limefana kwa sababu hii tamasha lifana, lazima mwitikio uwe mkubwa, watu washiriki kwa wingi, na tumeona wachezaji wengi wameunga mkono Komeni, lakini pia waandishi wa habari imekuja kwa wingi. Tumeona pia wasanii kama Alikiba naye amekuja hapa kumuunga mkono Komeni, na tuwapongeze pia hawa Kibaha Combine, wamecheza vizuri, wameonyesha wana timu nzuri na kuna vipaji vingi viko hapa. Kwa hiyo tunaamini mwakani wanaweza kuboresha na tukawa na kitu bora zaidi.
Tetesi za usajili Ally Kamwe ndio semaji, tumalizie tu.
Hapa
Naona mwache.
ndio za usajili hapa Kibaha au uko?
Hapa kinaniliu ligi kuu zimekuwa zikizungumzwa maneno mengi sana. Wengi wanataja kwamba fullback aliyekuwa fullback wa Simba pengine akaangukia Jangwani. Uko hapa na athibitisha hilo kama ni kweli.
Hapana, mimi sina hizo taarifa kama Zimbwe anakuja Yanga, sina hizo taarifa kabisa. Ambacho nimekiona ni Zimbwe ameaga alipokuwa anacheza, lakini kama anakuja kwetu sina hizo taarifa.
Lakini siku hizi unajiita Ali Eli Zimbwe.
Haya ni majina tu kama ilivyokuwa majina mengine.
Eh? Kwa nini Zimbwe lakini Ally Kamwe?
Ni majina kama ilivyokuwa majina mengine.
Na mchezaji ameaga, unatupa hofu.
Umepewa na nani ya majina?
Hapana.
Eh?
Na rafiki zangu wa Kinshasa.
Ali, tarehe 20 ndo leo.
Yes, tarehe 20 leo, na leo tumeanza kutoa taarifa. Nafikiri mkitembea application ya Yanga tumetaja baadhi ya wachezaji ambao hatutakuwa nao sehemu ya timu kwenye kikosi chetu cha timu ya wanawake. Kwa hiyo kadri mziki kwenda mbele tutazidi kutoa taarifa nyingi zaidi.
Semaji, tumalizie la mwisho tu. Kipindi hiki cha usajili, namna ambavyo tunasikia tetesi za usajili, wachezaji ambao mnahusishwa nao Young Africans, ni kama vile mnataka kuliteka soka la Tanzania. Pengine hii huone kwamba itakwenda kupunguza ladha kwa timu pinzani, kwa sababu usajili ambao unazungumzwa kwamba vyuma ambavyo vinashuka ni hatari sana.
Ladha ya nini? Sisi hata tukibaki wenyewe tutafurahi tu, wala hakuna shida. Kama kuna mtu anaogopa, kama kuna mtu anayofia Yanga, anwani ya TFF iko wazi, anaweza akatuma barua akajitoa kwenye ligi.
Sasa ule ushindani utapungua ule.
Sisi tukibaki wenyewe tutaenjoy vile vile, wala hakuna shida. Sisi tunasajili kwa ajili ya malengo ya timu yetu, hasa hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiona unatishika basi ujue hii grade tunakwenda nayo sio grade ya size yako. Kwa hiyo waachie wenye size yao, kina Mamelodi huko, kina Al Ahly, waachie wao.
Sio kasi yako.
Wewe huku bado sana kamata hiyo grade ambayo tunakwenda nayo.
Sawa sawa.
Leo tumetangaza wachezaji ambao hatutaendelea nao kwenye timu ya wanawake, na kesho tutatangaza pia wachezaji wengine ambao wameongezewa mikataba kwenye timu yetu ya wanawake. Baada ya hapo tutakuwa na taarifa wachezaji ambao tumeachana nao kwenye senior team kwa timu yetu ya wanaume. Na tutakuwa tutoa taarifa pia wachezaji ambao tumeongezea mikataba. Sasa hapa katikati tulikuwa tunaangalia na mood. Tukiona wameanza kupumua tena tunapiga kichwani. Mashine tumezihifadhi. Yaani tukiona kama kuna furaha inatafutwa mahala, tunaangusha chuma kingine.
Na makala siku hizi zimekuwa nyingi, ukiposti inashuka nyingine.
Wewe kwa mfano unaweza ukaona tumemtambulisha Balla Conte peke yake, lakini makala zimefika kama 200 hivi za kujieleza kama imekuwaje na nini na nini.
Yaani ukiposti
Kwa hiyo tumehifadhi mashine nyingine na mashine kama 7 hivi nimezihifadhi ambazo nasubiri wakitatarika kidogo naweka mashine nyingine. Na mashine 7 ambazo tayari nimeshakabidhi. Ripoti imepewa leo.
Saba, mbona wengi?
Kwa hiyo tuna mashine 7.
Mbona wengi saba?
Tumepania kweli wala sio utani kaka. Na mashine 7 ambazo ni kuziachia. Yaani hapa ninazo posti zake zote hapa ni kuziachia tu.
Kwa hiyo wanatakiwa wakulinde wananchi, simu isiibiwe.
Na simu ikiibiwa hii tayari.
Inatosha dede, inatosha.
Haina noma.
Basi shukrani.
Inatosha.